Ahbabi Rasulillah, tukamateni maisha ya dini. Ukikamata maisha ya dini, ukifa Allah anasema irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mungu atamwambia yule mja wake, irji'i, ewe mja wangu, rejea kwangu mimi, radhiyatan mardhiya, hali ya kuwa wewe umeniridhia na mimi nikakuridhia. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu wema, wadkhuli jannati, na ingia katika nini? Katika pepo yangu. Mwenyezi Mungu ndugu zangu atujalie. Ahbabi Rasulillah, hebu tuchukue katika jambo la ndoa, halafu baadaye utizame katika maisha yetu yako vipi. Hadithi ambayo anaipokea al-Imam, anaipokea Mama Aisha, ambaye huyu alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mke wa pili Bibi Aisha, baada ya Bi Khadija anayefuatia nani? Bibi Aisha. Bibi Aisha anasema a'linu nikah, zitangazieni ndoa. Bibi Aisha anasema ndoa zifanywe nini ndugu zangu? Zitangaziwe. Ndoa zitangaziwe, lakini mahari yafanye nini ndugu zangu? Mahari yafanye nini ndugu zangu? Yafichwe. Si vizuri mtu anakuja kuolewa ukaanza kutoa matangazo mpaka kwenye mawio, akawe vipi wewe? Hapana, Mtume anasema mahari yafichwe, ndoa zifanye nini? Zitangaziwe. Na Allah, Mtume akasema wajaaluhu fil masajidi, na hizo ndoa mzifanye kuwa wapi ndugu zangu? Ndoa mzifanye kuwa wapi ndugu zangu? Msikitini. Ahbabi Rasulillah, Mtume anasema ndoa zikafanywa wapi? Sasa leo kuna kitu kimoja, na naomba hapa tupate mazingatio na mabadiliko. Akiolewa mwari, ndoa itakwenda kufungwa msikitini. Akiolewa mjane, huyu mjane huyu haina haja kwenda msikitini, tufanye nyumbani tu. Ukifanya nyumbani utakuwa umekhalifu amri ya Mtume, utakuwa umefuata amri ya Mtume. Allah akasema ndoa, Mtume akasema ndoa ikafungwa wapi? Hata kama ukiwa ni mjane, umeolewa vyuo vitatu, vinne, kimoja, kiwili, ukaolewa wapi? Msikitini. Allah ndoa yako ataitia nini? Baraka. Au kuna mtu gani hapa anataka aolewe kisha baadaye ndoa yake ina nuksi? Yupo hapa? Yupo hapa? Hamna. Na tumesema sehemu moja ambayo utulivu wa mwanadamu unapatikana katika sehemu kuu ngapi? Utulivu wa mwanadamu, kama mnakumbuka, kama mshasahau hatuji tena chwaka. Mama mmoja anasema kwamba utulivu wa mwanadamu unapatikana sehemu ngapi? Na nitajieni, mimi siwezi sahau, nitajieni nyie sehemu. Sehemu ya kwanza ni ipi? Sehemu ya kwanza kwenye ibada, sehemu ya pili kwenye nini? Huku mshazisahau tayari. Sehemu ya pili kwenye ndoa. Sehemu ya pili unapopata mwanadamu utulivu, nafsi yako inatulia, unastarehe katika sehemu kuu mbili. Eti leo vijana wanakwambia eti utulivu wake unampata akivuta unga. Aka wewe unaazimu wewe. Anakwambia niache kwanza kidogo, niko California kwa mzee George Bush sasa hivi naonana naye, tulia. Kumbe yuko hapo daraja bovu, sio sehemu gani? Yeye anasema eti yuko California, kumbe yuko wapi? Yuko Matarumbeta pale. Akili. Sawa. Sasa ndugu zangu, bali ndoa ya mjane kweli haina shengesha. Jitahidini watu watoke msikitini, sawa, msitake shengesha, watu washatoka msikitini, lakini hakikisheni ile ndoa ikafungwa wapi? Ndoa ikafungwa wapi? Ndoa isije ikafungwa nyumbani. Allah anaondoa baraka zake, sawa. Haya, ile jambo la ngapi ile? Mtume alishasema ndoa, jambo la kwanza ndoa ifanye nini? Itangaziwe. La pili akasema ndoa ikafungwa wapi?
Msikitini. Jamani, umenifahamu? Ushapata elimu. Sasa wewe ukasema wacha shehe aseme na Mtume, mimi wala siendi msikitini. Shehe, ndoa yako itakuwa ina misukosuko, usije ukatafuta mchawi kwenda kwa waganga. Mchawi mwenyewe. Kwani kuna watu wengine wachawi wenyewe hajijui ati huyu. Tuko pamoja? Ukihalifu amri ya Mtume, matatizo yatakufika. Ukihalifu amri ya Allah, matatizo yatafanya ndugu zangu, yatakufika. Kama hapa tushasema, ukikamata dini utapata raha katika maisha yako. Kwa maana wewe ukiacha dini utapata matatizo. Haya matatizo sitakuwa umejitafutia wewe mwenyewe, si ndio? Ya kitu kama hiki. Allah, Mtume akasema wadhuribu bidufufi, na papigwe madufu. Papigwe nini ndugu zangu? Madufu. Haya, tuje katika ile jambo la ndoa sasa. Atakuja mume, atakuja mke, washapendana wawili, sawa. Mwanamume aje kwa watoto, kwa wazee wa kike, aje aonane na mawali wake, sawa. Patatolewa mahari, na Mtume anasema fankihuhunna biidhni ahlihinna, anasema waoeni wanawake kwa idhini ya nani? Ya watu wao, bi maana mawali wao, si ndio? Kitu kama hicho. Haya, ndoa patatolewa mahari eh? Na Mungu anasema fa'tuhunna nihla, wapeni mahari yao, sawa. Hapa pote hapa dini inaingizwa, itatangaziwa harusi, sawa. Ataitwa shekhe. Shekhe, yeye mtoto wetu kesho kutwa tunatarajia anataka kufunga ndoa, wausomee dua. Shekhe atanyanyua mikono kumwomba nani? Allah. Ewe Mwenyezi Mungu, jalia katika ndoa hii wadumu salama, uwape kizazi kizuri na uwafungulie milango ya nini? Ya riziki. Amin. Kitu kama hicho. Sawa sawa, ndugu zangu, hapo tunakwenda mbele. Wataitwa watu, patapikwa chakula, sadaka, sawa. Sasa shekhe siku ambayo anaozesha ataitwa shekhe, ataitwa na mawalii wa mwanamke pamoja na mashahidi wawili, si ndio? Shekhe ataanza kusoma khutba, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Itakuja khutba, si ndio? Shekhe atasema uzawijuka ala ma amara Allahu bihi fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsanin, si ndio? Shekhe anasema tunakuozeshwa kwa amri ya Allah. Anaozesha kwa amri ya nani? Ukae naye kwa wema, na kama ikitokezea kuachana naye pia vile vile uachane naye kwa vipi? Kwa wema. Hapo pote kashatanguliza nani hapo? Allah. Basi mwanamume atafurahi na mwanamke afanye nini? Atafurahi. Lakini leo kuna watu leo mtihani, mwanamume anaamua kuachana na mwanamke. Wallahi kuna watu siku ya Kiyama hapa hapa duniani Mwenyezi Mungu ataanza kuwaadhibu kabla siku ya Kiyama. Na wanaume wote ambao wanawatesa wanawake Allah awadhalilisha duniani kabla siku ya Kiyama. Kama wana riziki zao, Allah riziki zao awatie mitihani na misukosuko. Huu ni ujinga, kwa sababu wewe unajiona wewe una mamlaka ukaanza kuotesa mwenzako, kwa sababu unajiona wewe ni mwanamume. Arrijalu qawwamuna ala nisa, bali na nyinyi wanawake, dua ya mume inampata mwanamke na dua ya mwanamke inampata nani? Mwanamume. Hamjui tu. Ukiona mwanamume anakupasua kichwa, imekuwa yeye ni jeuri, nendeni mtakapolikia, usende kwa mganga, unakwenda kumkasirisha Allah. Chukua msala wako, kaa kitako chini, umshtakie Allah, umwambie ya Rabbi, mwanamume huyu Nilihangaika naye pamoja katika kutafuta mali, leo mimi amenibadilikia, ananifanya mimi siwezi chochote. Ya Rabbi, kama ulipomwadhibu Firauni na kuomba na una pia vile vile umpe mitihani na misukosuko. Wallahi wiki haimaliziki, wiki haimaliziki. Lakini wewe unakwenda kwa mganga, mganga nimekuja, mume wangu mimi hanipendi. Wewe vipi wewe? Ndio Allah anapomzidisha yule mwanamume akamwambia, sikenda kwa mganga yule mke wako, mzidishie matatizo peke yake. Sema wakafa billahi wakila, wakafa billahi nasira, wakafa billahi hasiba, fasafikahumullahu wa huwa samiu alalim. Unatosheleza wewe Mwenyezi Mungu kuwa ndio wali wangu, unatosheleza wewe Mwenyezi Mungu kuwa ndio wa kunusuru, unatosheleza Mwenyezi Mungu kuwa ndio rafiki yangu. Fasafikahumullahu, mimi wewe ndio ambaye utakonitosheleza. Wa huwa samiul alim. Na ya Rabbi, shida yangu ambayo nilikuwa nayo, as-samiu, wewe ni msikivu, al-alimu, na unaojua, na kushtakia jambo langu ambalo nilikuwa nalo wewe. Hatari. Sema tena hapa nishakosea, nishakufundisheni dawa, maana kwa kuangamiza wanaume zenu nyie hatari. Mtaanza kupigiwa simu sasa, shekhe umetufanyia mambo gani huku? Matatizo matupu sasa hivi. Kwa nini wao hapa watoto wa kike hao? Lakini inabidi tufanye hivyo kwa sababu wanaume wanafanya jeuri. Sasa na wewe kama jeuri, wewe usikimbilie kwa mganga. Mwambie wewe si mjuba wewe, wewe si mjuba wewe. Unanidharau sasa hivi tulia, dawa yako ninayo. Yeye mwacha kapuyange kwa hiyo usiku chukua msala tia udhu wako. Amka usiku mimi wewe, mshtakie Mwenyezi Mungu. Lakini watu usiku wamelala. Allah anauliza nani ana shida yake hapa niitikie. Allah usiku anateremka mpaka katika wingu wa saba, anauliza nani mwenye shida yake hapa nimsaidie. Unakwenda kwa mganga, kwa mzee Mponela. Wapi? Bunga au Bwejuu. Kuna mganga huyo si mchezo, nakwambia yuko Michanzi. Hatari, anakwambia mganga hatari nani wewe? Ahbabi Rasulillah. Haya, pashasoma hutuba tayari, si ndio? Watu watakula mpunga, si ndio? Huku kote huku kashatangulizwa nani huku? Jamani, tunapotoka katika hii ndoa yetu kashatangulizwa nani? Baadaye sasa linachukuliwa rusha roho linakuja kuwekwa. Hivi nikuulizeni, tutakuwa tumemkosea Allah, tumemuudhi Allah? Mabwana nijibuni, tumemkosea Allah, tumemuudhi Allah? Na kama itakuwa tumemuudhi Allah katika ndoa hiyo, Allah ataitia baraka, ataitia matatizo. Na ndio ndoa nyingi sana za leo. Mtume anasema fadhuribu bidufufi, papigwe nini ndugu zangu? Papigwe nini ndugu zangu? Madufu. Tuache marusha roho, tuache manini? Rusha roho. Japokuwa tutaona kama ni ushamba. Mie hapa kama sijapata rusha roho hapa la sijajisikia mie. Haya, wengine jamani, mtihani. Siku hiyo napita maeneo ya Korokwe pale, natupa macho pembeni hivi na wakuta wanawake wamebeba mbuto, kasema washafufuliwa kutoka makaburini mwao. Ikisha baadaye huku nyuma huku kuna watu matumbo yao makubwa pia, watu wenye masanduku wamejitia mapambo, utasema majini wametoka baharini huko jamani. Alafu baadaye ikishafika magharibi, jamani, mswali Mtume, sijaswali. Wewe swala wewe, anajihangaisha tu barabara nzima watu wanakuona unapoherukwa, watu wote wanakuona mpaka watoto wadogo. Si kwa mzee Mohamed yule, lakini ndiye yule tena. Kwa pengine siku hiyo ndio kujenga darasa umechomoka tena una darasa na unacheza beni aka Inna lillahi. Wewe shekhe maiti tena hata bora ukazikwe, hufai hata kuheshimiwa yani, kwamba huku unasoma darsa, huku unakwenda kwenye elimu. Ya salam, ya salam, ya salam. Inakwenda kuchungulia tu pale pale matatizo, wewe kuingia katika hiyo ngoma inakuwa bisudi yake. Jamani, mtihani, mtihani. Mimi nishamwambia mke wangu nyumbani, siku ambayo utakuwa waliko harusini, nikija nikakukuta katika hizo ngoma hizo, yaani wewe usiulize, kunja kile cha chako, kile kilicho chako wewe kunja, alafu kwenu na sitaki discussion na sijui shehe yanipanda sijui maji yamekupa sijui sasa hivi jua lisha, hamna. Wewe hufai msikitini wala kanisani. Aibu. Yaani mwanamke wa Kiislamu unacheza beilati barabara tena wenyewe kama haingia barabarani wenyewe hawafurahi, mpaka zile barabara wazisimamishe wenyewe maburungutu yao wenyewe. Ya salam. Yaani wanawake wa design ile hatari. Mwenyezi Mungu akuepusheni msije mkaa kama wale, tusemeni amin. Na huko mjini ndio yako huko, maeneo ya kwahani kwahani huko, mikunguni mikunguni huko, kumekucha huko. Ahbabi Rasulillah, turudini kwa Allah, tusimwasi Allah, tuishi kwa vile ambavyo anapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaona baraka ambayo Mwenyezi Mungu atakayotutilia katika nini? Maisha yetu. Sasa ndugu zangu, mimi naomba niishie hapa, lakini kama mnavyoona hizi harakati